Aje aje, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa mwezi April, mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nichukue fursa hii kwa furaha kabisa kuweza kukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali, nikwambie karibu sana Global TV. Katika ulimwengu wa entertainment bana, mambo ni mengi sana, lakini story ambayo imezidi kuchukua sura mpya ni story ya Harmonize kumrejea Kajala, ambapo Harmonize anazidi kufunguka kila kukicha kupitia Insta story zake. Imekuwa ni mwendelezo wa kuelezea maumivu na hisia zake juu ya mwanadada Frida. Sasa masaa machache yaliyopita tena akaona so kesi, akaandika mengi tu ambayo anamaanisha anatoka ndani ya uvungu wa moyo wake. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika kwamba "Frida my love, don't give up on me. Naandika hapa nikiamini ujumbe utakufikia kwa wakati. I'm sorry, unknown how I did you wrong. Ila kama unaamini moyo wako hautokuja mkosea yoyote, basi usinisamehe. Kinachonirudisha kwako ni zile ndoto tulizoota pamoja. Usisahau kwamba tulijadili kuhusu milima na mabonde. Bila shaka ndiyo haya, na hili ndilo lile bonde la mwisho ambalo tukilivuka tutakuwa wenye furaha na familia imara. Nilikuumiza nikakuangusha, tambua huji kuanza upya. Unastahili kila kinachoambatana na furaha yangu." Alafu akaongeza tena kwamba binadamu nina hisia, nakosea, umaarufu hauwezi futa ubinadamu. Jeshi, Bakhresa, Tembo, Teacher, Konde Boy, sijui Hamo. Moyo usipokuwa na amani najiona kakarajabu tu. Come back, I'm going crazy. Sijui hata anachoandika. It means kwamba Harmonize anakaribia kuwa chizi na hajui hata anachokiandika. Ni kutokana na penzi la mwanadada Frida Kajala. Kwani Kajala, si umsikilize Konde bana, ili mradi mambo yawe poa. Mtu mzima ameamua kufunguka hivyo na anasema kwamba anapoelekea sasa huku ni pabaya. Hii ni Global TV, endelea kubaki nasi ili mradi uweze kuyafahamu mengi. Bado mambo ni moto katika Instagram.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.